9.6. Edwin John Mukora amefanya udadisi wa bei ya bidhaa ya vyakula kuongezeka katika soko la Kikuyu katika kaunti ya Kiambu, na hii hapa taarifa aliyotuandalia.
Gharama ya maisha ikiwa imeongezeka na asilimia 9.6 na bei ya vyakula ikiwa imeongezeka, tunafanya udadisi ili kujua hali halisi ya vyakula sokoni. Takwimu za KNBS za mwezi wa Oktoba zinaashiria kuwa bei ya bidhaa ya vyakula imeongezeka kama ifuatavyo. Kilo moja ya karoti iliongezeka kwa shilingi 10 kufikia shilingi 89 kutoka shilingi 79 Oktoba mwaka uliopita. Nyanya imeshuka kutoka 100 na shilingi 3 hadi shilingi 91. Sukuma wiki zimeongezeka na shilingi 4 kutoka shilingi 56 hadi shilingi 90. Viazi vimeongezeka kutoka shilingi 68 hadi shilingi 90.
Yes, iko juu kushinda last time because wakati huo wa hapo mbele tungeenda tununue kama ni muhogo tununue tatu 100, na saa hizi tunaenda tunanunua moja 100. So naye mwenye unauzia anakuambia mbona kuko hivyo. Nyanya tunanunua na kilo 40 bob. Nyanya iko bei rahisi, na kitunguu tunanunua 50 bob. Haya, mwenye tunauzia tunamuuzia na 80. Nyanya na nyanya tunauza 100. Haya, kama ni waru gunia moja ni 6000 na hiyo gunia iko na ndoo nne na nusu. So hata kuiuza bado ni challenge. Saa hizi kasuku tunauza 200.
Kwa upande wao, wafanyabiashara hao wamelia gharama ya juu ya maisha imewalazimu kuongezea bei ya bidhaa zao, wakisema wanapata hasara kwani pia wao wananunua kwa bei ya juu.
Gunia moja ya waru ni 6500, na kulingana na hiyo bei, hata yenyewe ukiuza, hata uze na kasuku hajaitoi, cause watu wanalia hawana pesa. Ukiambia mtu kasuku 250 na hiyo ndio ile bei inaweza kukubakishia kitu, huyu mtu analia hana pesa, hana kitu, inabidi umkatie hadi unamuzia so mbili. Hata hiyo so mbili bado analia, anasema pia hana pesa hiyo hiyo so mbili, inabidi umuzie na bei ya 180. Na tukiangalia kama vitu kama minji saa hii pia iko bei kali. Kitambo tulikuwa tunaona bei ya 13, saa hii ni bei ya 16. Hii kitu kitambo tulikuwa tunauza na bei ya 130, 120, saa hii ni 180. Kija kuambia mtu 180 bado analia, anasema hana pesa. So kulingana vile vitu viziko na bei kali, hawakuli. Mtu ukimwambia minji unasikia anakuambia hapana, hata heri ni kule chakula bila minji. Ukimwambia bei ya waru kasuku, kitambo tulikuwa tunauza na bei ya 30 bob, saa hii ni 70. Ukimwambia 70 anakuambia hata afadhali nikule chakula bila waru. Na unaona waru yenyewe iko na bei kali.
Aidha, wafanyabiashara hawa wanahesabu hasara ya bidhaa zao kuharibika, hasa matunda, kwa kukosa wateja wanaolia kukosa kwa pesa kutokana na gharama juu ya maisha.
Kazi imeharibika sana sababu zamani tulikuwa tunanunua vitu kama maembe shilingi 10 na 20. Saa hii kwanza kwa soko unanunua embe moja shilingi 25. Unajaribu kuiuza inashinda kuuza. Mandizi saa hii tulikuwa zamani tulikuwa na hata mimi nalindanga mandizi. Lakini saa hii mandizi unalinda haina bei na imeongezeka zaidi na ni kuoza inaoza, customer hawakuna.
Bei ya bidhaa ya vyakula ikiwa imeongezeka kulinganishwa na mwaka uliopita, wafanyabiashara sasa wanaiomba serikali kuingilia kati na kuokoa janga hili. Edwin John Mokora, Look Up Business.
Na baada ya taarifa ya